Hii ni story ya kweli kuhusu paka mwenye akili. Alichukua muhindi na akawekea bata, wakatamani akawaiba. Mfugaji alipomkuta akajaribu kumkimbiza lakini hakufanikiwa kumpata. Alipofika nyumbani alimjali sana yule bata. Mwisho wa siku akamnywesha mpaka pombe akalewa. Baada ya kulewa akageuzwa msosi. Yule paka alikuwa ni noma sana, anaweza kupiga kila kitu, yani anaweza kukatakata kila kitu, hata akifumba macho bado alikuwa na uwezo wa kukatakata vitu. Alikuwa ni mpishi mmoja noma sana pale mtaani. Akamchukua yule bata akamuandaa vizuri, akamchanganya na vikorongwezo. Baada ya hapo akamtenga mezani, akashushia na pombe yake safi kabisa. Baada ya hapo akaenda kusikiza nyimbo ya Super Mwarabu iliyotoka Februari mwaka huu.
Super Mwarabu, Super Mwarabu.
Baada ya hapo akakumbuka, ngoja niende sokoni nikachukue vitu, akaenda kununua hoho hoho. Akafika sehemu akatizama nyama akaipenda. Akajaza mboga kwenye kikapu, mwisho wa siku akaenda kupakia baiskeli, akafunga zake safari mpaka nyumbani. Akaenda kuosha zake nyama huku anaoga. Baada ya hapo akaiweka chini akaanza kukatakata. Naletea madesa, akagonga nyundo kwanza. Akamaliza kukatakata nyanya, akapika chakula, akakitenga mezani, akala zake. Baada ya hapo akakumbuka, kuna Super Mwarabu, akaenda kuisikiliza.
Super Mwarabu.